Kwa mchezo mzuri, poleni kwa matokeo, manake hawajawezesha nyie kuwa mabingwa wa CAF Confederation.
Sisi tunashukuru, maana tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Kilichotokea jana tunashukuru Mungu. Yeah.
Nimeshukuru Mungu kwamba kuna baadhi ya vitu vingi vya vinaendelea, hususan swala la mwamuzi limekuwa gumzo sana. Mwamuzi kwako alikuwa sahihi au wenyewe ilikuwa kuna gumzo kwa mwamuzi?
Kama ilivyokuwa ada, sisi tunajua tulikuwa mabingwa. Ila tu maamuzi ya referee, maelekezo aliyopewa ama kutunyang'anya ubingwa.
Kwa ni mwamuzi kuna maelekezo alipewa kabla ya mchezo.
Ndio maana yake aliyetunyang'anya ubingwa ni Feruzi. Feruzi unamjua wewe?
Namjua.
Ni nani?
Si rais?
Makamu wa rais wa kombe, makamu wa rais wa CAF ndio aliyetunyang'anya ubingwa kwa maelekezo kwa kupitia referee. Na maelekezo kupitia referee hajaanza leo. Huyu huyu alipata maelekezo mechi ya Yanga. Huyu alipata maelekezo mechi ya Yanga na Mamelodi. Wakanyang'anywa goli lao. Huyu huyu rais akiwa nani? Msepe. Kwa ujumla sisi wana Simba tunajua tulikuwa mabingwa, ila ubingwa tulinyang'anywa na Feruzi.
Ile red card ambayo alipewa Kagoma, watu wengi sana walikuwa wanadiscuss juu ile red card ambayo alipewa Kagoma, pengine iliwatoa Simba Sport Club mchezoni, mchungaji.
Zile ni mbinu. Zile ni mbinu za kuwatoa kwamba inaonekana yule anayemsumbua Kamara. Kamara kutembea ujue. Kama Kamara kutembea kwamba alikuwa anamsumbua Kagoma, tufanyeje tumtoe Kagoma? Akafanikiwa akamtoa Kagoma. Baada kumtoa Kagoma na tukapata goli vile vile. Alafu goli wakaja akalikataa. Maelekezo yalikuwa hivi. Maelekezo yalikuwa kwamba Berkane lazima awe bingwa.
Ndio maelekezo.
Ya, na hata kama tungecheza Benjamin Mkapa, ilikuwa lazima tufungwe tu.
Hata kama mngecheza
Lazima tungefungwa Benjamin Mkapa. Kwa sababu ni referee alikuja na matokeo moja kwa moja. Mtu alikuja na matokeo moja kwa moja lazima ndio game ingekuwa vile. Kwa hiyo kwa ujumla mimi siku ya jana nitaendelea kumlaani yule referee mpaka anaingia kaburini.
utaendelea kumlaani mwamuzi.
Na mimi kesho nitaongea kama kawaida. Hata fika Desemba.
Hatofika mwamuzi.
Hawezi kufika Desemba.
Hawezi kufika Desemba.
Na Desemba hatafika. Haiwezekani watu walifunga kwa ajili ya Simba. Mungu akawapa, alafu mtu mmoja anakuja anabadilisha matokeo. Hatafika Desemba, Mungu atampa hukumu kubwa sana. Watu walifunga. Watu walifunga, watu waliomba kwa ajili ya Simba achukue ubingwa. Referee anakuja anageuza matokeo kwa maelekezo kutoka kwa Feruzi. Matokeo ya Feruzi ndio yaliyosababisha Simba achukue ubingwa. Maana yake ubingwa tumenyang'anywa kwa kupitia mtu mmoja. Na mimi nasema hivi, hatafika Desemba, hataishi.
Mwamuzi hatoishi paka
Kama Mungu aishivyo hataishi. Mimi nakwambia, haiwezekani watu milioni 40 wamekaa wanaiombea Simba ishinde.
mchungaji,
Simba imeweza kupata matokeo, unakuja unakataa magoli kwa ajili gani? Narudia tena, yule referee hataishi tena. Wasichukulie kila mtu yuko tofauti, usione kila mtu yuko sawa. Yule referee hataishi.
mmedhamiria kwa hili.
Nasema hivi, hamtamuona tena akichezesha mechi zozote kuanzia mwakani.
Mnampoteza.
Sio nampoteza, nakwambia mimi hata kuwepo tena katika ramani ya dunia.
Mchungaji upande wa pili anasema
Nisikilize kwa makini, nasema hivi, referee aliyechezesha mechi ile kwa maelezo kutoka kwa Feruzi hataishi mpaka Desemba. Mpaka Desemba hataishi.
hataishi kwenye kalia yake au
Hataishi kama binadamu wengine.
mchungaji
Narudia tena, yule referee kwa maagizo kutoka kwa Feruzi hataishi mpaka Desemba, hatafika miezi 6, hataishi tena.
hataweza kufika.
Ogopa chozi la watu milioni 40 ambao walikesha kwa ajili ya kuombea Simba. Leo anakuja anabadilisha matokeo kwa ajili ya maelekezo. Hataweza kusurvive tena.
Mchungaji upande wa pili anasema kuwa Simba msimu huu mtaweza kuwa kama Arsenal. Mnacheza vizuri lakini vikombe hamna, wenyewe na vikombe viwili sasa hivi.
Alafu ndugu yangu, unavyouliza maswali, uliza maswali ya kitaifa. Sio umeshaelewa bana? Sisi sasa hivi tuna kilio cha kitaifa. Mtu mmoja akatogeuzia matokeo stiki katika mechi hii ya jana kwamba kwa nini tumefikia hatua hii. Lakini wana Simba walio wengi wanahuzunika mioyoni, usione wanacheka, wanacheka usoni. Mioyo yao inaumia, inavuja jasho, inavuja machozi kwa ajili ya mtu mmoja ambaye aliamua kwa interest zake abadilishe matokeo ili Berkane awe bingwa. Nakwambia hataishi hatafika Desemba.
Hatoishi.
Narudia tena, hatafika Desemba, hataishi.
Mchungaji
Narudia mara nyingine tena. Mimi kama mchungaji nilipiga magoti kwa ajili ya kuiombea Simba, watu wakafunga. Yeye akaamua kubadilisha matokeo kwa interest zake. Mambo aliyofanya yule bwana, anamtoa Kagoma katika motion akijua kwamba Kamara, kiungo Kamara ameshikwa, hana pa kucheza, akaamua kumpa kadi nyekundu.
kwa kustahili ile red card.
Mbaya zaidi akaenda goli limefungwa goli clear. Anaambiwa aende kwenye VAR, aende akajihakikisha, anakataa. Maana yake ni nini? Goli tulilofunga Mutale, kuweka kati, kuweka kati ujue. Nyangu kumfuatia kuweka kati. Lazima ndio alirudi kuashiria kwamba ni goli. Narudia tena. Ubingwa Simba alikuwa bingwa, ila kilichotokea Simba amepokonywa ubingwa wake kwa kupitia mtu mmoja.
Simba akapokonywa ubingwa wake.
Yeah.
Mchungaji, kwenye kile ambacho kinachoendelea kwa Mutale kawaka sasa. Mutale Budo kawaka.
Mimi bado hujanielewa. Mimi bado niko na referee. Yaani ukiniambia Mutale mimi wala sikuelewi. Yaani bado niko na referee.
Kwani refa ndio alikuwa anacheza mchungaji?
Referee yeye ndio letuua.
Kama mngecheza vizuri si mngepata matokeo.
Na mimi nakuuliza, na wewe unauliza maswali ya kitaifa. Nitakubadilikia hata wewe. Uliza maswali mazuri, usiulize mambo ajabu. Sisi tunakiliwa sasa hivi.
Sasa ndio performance ya Mutale.
Wewe tunakujua ni Yanga siku zote. Umefurahi. Ninachokuambia hivi mwandishi, uliza maswali ya msingi, usiulize maswali ya kusababisha sisi tuingie kwenye hasira.
Performance ya Mutale jana.
Ilikuwa ni nzuri na alistahili kufanya vizuri na ni mchezaji wa Simba. Alichofanya jana ni vitu ambavyo wana Simba walihitaji toka anasajiliwa. Sema tu alichelewa kuingia kwenye mfumo. Lakini wana Simba wengi walikuwa wanahitaji afanye vile kama alivyofanya jana. Kilichotokea, matukio ambayo alituua Simba ni matukio matatu. Watu hawajaelewa.
Matukio matatu.
Matatu tu ndio alimaliza Simba.
Nipe kodi ya matukio hayo.
Kumtoa mtu kama Kagoma, injini ikawa imekufa. Si umeelewa? Kukataa goli letu, kukataa penalty ambayo ilikuwa ni ya wazi kabisa.
Penalti ya nani tena ile?
Mutale aliondoshwa. Nyinyi mnasahau mpira, muangalie, mnaangalia nini?
Tunaangalia.
Vyote hivi ndio vitu ambavyo viliua Simba jana. Kwa hiyo wana Simba wana huzuni kwa ajili ya referee. Mbaya zaidi, baada ya mechi ameenda kwenye vyumba vya wachezaji wa Berkane, wanaenda wanasherehekea ushindi. Unajua ni nini? Mauritania pamoja na Mauritania pamoja na Morocco wamepakana hivi. Wale wanaongea lugha moja. Si umeelewa? Yule ni Mwarabu na yule ni Mwarabu. Si umeelewa? Ni sawa sawa sisi na Kenya. Alafu tunacheza na Mwarabu. Kenya lazima atatufavor sisi. Sasa kilichotokea jana, Feruzi yeye ni makamu wa chama cha mpira wa Afrika. Yeye ni makamu. Maagizo yalienda moja kwa moja kwa refarii. Yalianzia kwamba mechi isichezwe Benjamin Mkapa, mechi ipelekwe Amani. Na ndio maana wanasema tulifurahi mechi kuhamishwa wapi? Benjamin Mkapa kuipeleka Amani.
Amani.
Lakini narudia, ile mechi hata kama ingechezwa wapi?
Mkapa.
Benjamin Mkapa, kwa maagizo yale na uchezeshaji ule, alistahili awe bingwa.
Ila mchungaji, mngekuwa na kikosi bora, mngeweza kuchukua ubingwa huu.
Hakuna kikosi cha dhahabu ndani ya miaka 32 kama kikosi cha kina Jean Charles Ahoua. Ndio kikosi bora ambacho kimecheza mwaka huu, kimecheza finali. Na ni kikosi ambacho kimepata magoli na magoli yamefungwa, referee na akakataa. Sasa utasema sio kikosi bora? Ndio kikosi bora cha msimu ndani ya miaka 32, ndio kikosi bora cha Simba Sports Club ambacho kimecheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio kikosi bora hiki.
Ya, na ndio kikosi cha dhahabu kwa mida hii, na ndio timu bora kwa mida hii. Kilichotokea ni maamuzi ya referee tu. Ni Simba ilistahili kuchukua ubingwa. Ila referee alikuja na maagizo, mimi nasema wazi, ni maagizo yalitoka kwa Feruzi, makamu wa mwenyekiti wa chama cha mpira wa Kafu. Hata kesho kutwa ushangae, mimi nitakuja kuambia mechi ya Mamelodi na Pyramid.
Ya Pyramid.
Mamelodi atashinda akiwa kule kule away.
Atashinda
Atashinda kila akiwa kwa away kule kule atashinda.
kwa maelekezo kama alivyofanywa.
Kama yeye bwana, kama akili inarudi. Ndio vile vile itakavyokuwa. Sasa tunataka tupinge Afrika. Mtu ukitaka kumiliki timu usiwe kiongozi.
Ukitaka kumiliki timu
Usiwe kiongozi. Haya ndio mambo ya Yanga kila siku nawakatalieni. Kwamba Yanga haiwezekani mtu anayedhamini Yanga vilabu 15 huyo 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 anadhamini vilabu vingine ndani ya Yanga afu ni mmiliki wa Yanga. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunayapinga siku zote katika mpira. Ndio haya ambayo jana yametokea. Interest za watu ndio zimeonekana live. Ndio maana naibu waziri wa mambo ya ndani anakuambiaje? Kama ni bingwa anapangwa, wao wanasema tu kuliko ambacho kimetokea.
ila mcheza kwao utunzwa, ila Simba hamkutunzwa.
Sio kama tukutunzwa, walikuja na maagizo. Maagizo yametimia na Berkane amekuwa bingwa kwa maagizo. Kwa maagizo yale timu za Waarabu zitaendelea kuwa mabingwa sana.
Kwa maagizo yale atakuwa mabingwa
Lazima zitaendelea kuwa mabingwa sana. Kusini mwa jangwa la Sahara kuwa bingwa, labda na wewe uwe kiongozi ndani ya CAF. Vile hivyo huwezi.
mpaka tutoe kiongozi.
Kiongozi labda Yanga jana ingecheza finali, labda kwa kupitia engineer Yanga akichukua ubingwa.
Wakachukua ubingwa.
Kwa sababu inaonekana vitu vinapangwa kabla ya mechi. Ndio kitu ambacho kimetokea jana.
Mchungaji, kama ilivyokuwa gumzo kwa refali, na kuna clip moja ikawa inatambaa sana mtandaoni, ikawa gumzo pia Fabrice Luamba Ngoma na Musa Kamara Pinpin, watu wakazua maswali. Miongoni mwa wachambuzi wakasema Musa Kamara Pinpin ni goalkeeper wa kawaida sana
Ni joto, lile joto la mechi. Kumbuka ile mechi watu walishapanga. Watu wameenda mpaka na wake zao, unajua wachezaji. Ndugu zao wamekuja, kama Elia Mpanzu amekuja na baba yake, amekuja na dogo zake kwa ajili ya kujua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa. Sio umeelewa? Ni wana Simba walijipanga na huu mwaka ulikuwa ni wa kwetu, na mioyoni mwa wana Simba, Simba ndio bingwa mpya. Mimi natangaza rasmi, bingwa mpya kombe la shirikisho ni Simba Sports Club.
kwa medali
Nasema hivi ni bingwa kuanzia moyoni. Kwani ubingwa uko wapi? Ubingwa uko moyoni. Tunaweza kainua hata kikombe ukasema ndio bingwa. Bingwa Simba ndio bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika.
wa Simba ndo
Bingwa mpya. Wajana tumtambui sisi kwamba ni bingwa.
amumtambui Berkane.
Refari katupora ubingwa wetu, bingwa mpya ni Simba Sports Club.
Yeah.
Musa Kamara Pinpin amekuwa anahusika kwenye matukio tata sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia hata goli ambalo wanakuja kuchomoa Berkane ni udhaifu wa Musa Kamara Pinpin.
Wala sio udhaifu. Watu walikuwa shakata tamaa. Walishajua hata ubingwa tena hapa basi. Mtu akatolewa kadi nyekundu. Timu imejipata mpaka imepata goli la kusawazisha. Mtu kakataa. Sasa hata hapo kuna nini? Wachezaji wakakata tamaa tu. Wakasema liwao na liwe ndio ilichotokea ile goli kurudi la 1-1. Lakini tungekuwa tumepata ile goli hata goli lisingerudi. Maana yake tungekuwa na nguvu. Yeah.
Mchungaji, nguvu inahamia NBC na CRDB.
Kwanza sisi tumevurugwa mpaka mida hii. Mpaka mida hii hatuko sawa ujue.
Hamuelewi.
Sisi hivi tunaongea tu lakini ujue akili zetu haziko sawa. Akili zetu haziko, hata wachezaji wenyewe itabidi wapate watu wa psychology. Mambo ni magumu ndani ya vichwa vyetu. Usione tunaongea tu hivi hatuko sawa. Itatuchukua kama wiki hivi turudi katika hali yetu ya kawaida.
Okay, shukrani sana.
Mungu awabariki sana.